It's your boy Ezra K here, and I'm here with a very beautiful girl. What's your name?
V.
V. Hey, this girl is so beautiful. So here guys, niko na V hapa. V alinipigia simu akaniambia, Ezra, nimeona unafanya una connect watu wenye wameachana wanarudiana. So V hapa ameniambia, hey, aliachana na boy wake. We story yenye V ameniambia ni kali. So nataka nijue mbona waliachana na chali yake. Na chali yake alikuwa amenipigia akaniambia pia anataka warudiane na V. Sijui kama V anataka warudiane na chali yake. So maybe tupigie chali yake. Nimeacha anakuja, sijui ako mbali wapi. Acha tuone, tumpigie tusijue ako wapi. Tusikie ako mbali wapi.
Hello.
Hello, ni aje? Uko mbali wapi?
Hata nilikuwa hapa hivi nimetoka job naenda kula lunch kiasi.
Oh, karibu naweza fika hapa.
Wapi hapo?
Hapa kwa ground yetu tunashutianga videos.
Yes, acha nione kama nitameka.
Sawa, within utachukua kama dakika ngapi?
Juu niko na gari, acha nichukue like 2 minutes hivi.
Oh, sawa basi.
Wow.
Okay. So V, unaweza tuambia story kidogo before akuje, nini ili happen uachane na huyu chali yako?
Ah, uchawi kwao ndo mob.
Ati, mwe sauti?
Uchawi kwao ndo mob.
Yaani kwa kuna uchawi?
Mbaya sana.
We, yani kwa ni
Ni Mkamba sasa kamute yani nakwambia kwa tu uchawi ndo mob.
Like ana sasa unajuaje kama ako na uchawi?
Si mimi nimeona, nimeambiwa hadi na mabeshte wangu, nimeenda hadi kwao home. Shosho yake kwanza ndio mkuu huko wa wachawi.
Shosho yake ako na rank kwa wachawi. Unajua kuna uchawi na Illuminati ama ushetani.
Hii ya Wakamba hii uchawi za vitu mavitambaa za red, unaenda kwa msee kwao unapata vitambaa za red hadi hapo juu ya gate, pembe za mbuzi hizo.
We, umedate na yeye for how long?
2 years, but nilikuja kujua nini last year.
Last year ndio umekuja kujua?
Yeah.
We. Sasa hey, na ulikuwa unaenda kwao?
Alinipeleka last year, hiyo last year sasa nilienda ndo nilijua juu. Hizo first year tukidate sikuwa najua, but nilikuwa naambiwa na mabeshte wake wenye wako nini wanakaa area moja kwa ushago kwao.
Wewe ndio huyo amefika. Acha. Yes, karibu bro. Eh, mimi ndio nimekuita, mimi nafanyanga hizi mashow za connect watu. Poa sana.
Kuniongelesha Benjamin. Unataka kuniongelesha? Ha?
Naweza kuja.
Wewe ndo ulitoka ukaenda, wewe ndo ulitoka ukaenda, unaona?
Ndio, singebaki.
Acha nikwambie mbona tumekuita hapa by the way. Junior, huyu demu yako ex, ni ex wako sahi, alinipigia simu akaniambia mmeachana. In fact wewe ndio ulinipigia simu. Ukanipigia simu ukaniambia mmeachana na demu yako na unataka mrudiane. Nikamtafuta, nimeng'ang'ana kutafuta, I mean imemaliza 2 weeks nikimtafuta. Sasa ndio amekuja. Venye ametuambia venye mliachana, hiyo ni story yangu, but naweza penda kuambia mbona mliachana, lakini before tufike hapo nataka uniambie mmedate for how long?
For 2 years now.
2 years.
Yeah. 2 years.
Sasa how comes mliachana? Unaweza tuelezea incidents ilifanya mwachane?
Mi sasa sijui cause mi nakumbuka first day tulivyokuja kulala home aliniambia sijui anasikia masauti nini nini. Ah, mi nikaassume maybe ni zile story tu za jaba. Sasa ikawa kila day tukikaa kulala kwangu yeye anakuja tu na hizo tu hizo tu. So hata ndo natakaga hata kumuuliza mbona nimechukua nikichunguza sijaipata kitu kama hiyo. But ni kama nilikuja kunotice cause after 2 weeks tulivyoachana nilikuja kupata kusikia rumors kwa maneiba ndo atakiagi mazuri, unaona. Sasa ndo mimi nikachunguza, nilivyojaribu kumwambia naye hakutaka kusikia. Mimi nikaona tu acha sasa nikupigie wewe juu nilikuwa na online. Ah.
Sasa Junior, nikuulize, ushai na ukuwe honest na mimi, ushai jiinvolve kwa vitu za uchawi, Illuminati, ushetani hivi?
No, hata sijaifikiria vitu kama hizo.
Na kwenu kuna mtu ako na uchawi hivi ama vitu zenye si za kweli?
Sasa hapo sijui sasa.
Nataka akuambie nini ilifanya akuache sasa kabisa kabisa.
Unajua Si mambo na mabeshte juu si mabeshte aliniambianga first year na bado tuliendelea naye, lakini sasa nilikuja kujionea. Sasa niliamua siwezi rudi huko tena.
Haya, bro, V anasema aliona mashetani kwenu, mavitu za red kwa kitanda yako chini ya bed, mavichwa za kondoo, mapembe zinatoka wapi kama si wewe unaweka ama kama si mtu wa kwenu anaweka?
So unajua mi most of the time nakuwaga job na tuna yetu inakuwaga ni kama two mansion, so maybe someone ana access into my room, unaona, so anafanya hizo vitu zake hapo na tuseme maybe anaacha vitu zake hapo, so ndo sijajua ni nani.
Kwani wewe ufungi nyumba yako? Sasa unajua nyumba yako lazima ikuwe imefungwa, your personal house. Kwa nini wewe ufungi?
Ni room yake, wanakaa kwa mansion kwa wako na pesa.
Sasa kwa hiyo room yako mbona afungi room yake?
Unajua sifungi cause nasemaga because ni kwetu na hakuna haja ya kufunga juu no one can steal from me, unaona. So ingekuwa sasa ninaishi kwa plot maybe sasa ndo naweza funga, lakini juu ni kwetu nasema hakuna haja ya kufunga juu kila mtu hapa ni family member na wa trust wote. Aya, ndo maanake sifungi.
Mimi nimemwambia move out atoke kwao, akakataa.